Lakini mimi nilishamkatazaga kuingia kwenye maji na ngalawa, maana ule uzoefu alikuwa bado yeye ni mgeni.
Aliyezama kwenye maji kwamba twende tukazike, akasema mimi tangulieni, kesho nitakuja.
Tukio limetokea la mtu kuzama maji. Kiukweli nilisikitika.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashukuru kwa wavuvi wote wa eneo hili kwa ushirikiano.
Na mimi nikawaambia viongozi wangu tutaendelea, nitashirikiana nao, tutapata chakula mpaka mwili utakapopatikana, iwe leo, iwe kesho, iwe wakati wote, kwa sababu tumejitoa.
Kwa jina naitwa Salamu Hamisi, ni mkazi wa Kindai, pia ni mvuvi. Taarifa nilizipata leo asubuhi, ila anavyosikia amedumbukia jana mida ya saa 4 asubuhi akiwa anakagua mitego yake kwenye maji kule, katokea purukushani ya upepo kidogo, kasia ikawa imedumbukia kwenye maji. Katika kuifuata ile kasia, hasa akaona bwana, siwezi kwenda tena kuchukua kasia wa mguu, akabidi atumbukie ndani ya maji aifuate ile kasia. Jitihada za kumuokoa tumejitahidi sana tangia jana walivyoanza jana mida ya saa 4 mpaka saa 12 zoezi likawa limeshindikana. Tukatoka tukaja mida ya saa 2. Baada ya kufika mida ya saa 2 tukaingia tukajitahidi sana, tukarushia nyavu na kokola, tukawa tujafanikiwa. Tukatoka tena nje tukaja tukachukua tena ndoano. Tumejaribisha tena ndoano, tumeingia mara kwanza tukakosa, mara ya pili tukakosa, mara ya tatu ndio bado wanashughulika kwenye maji huko.
Kwa majina naitwa Rajabu Sombi, ni mwenyekiti wa bwawa. Jana minamo ya saa 3 nilipata simu kwamba ajali imetokea huku Kindai kwenye maji. Tulifika tukaendelea na zoezi la kumtafuta mwenzetu aliyezama kwenye maji. Ilipofika jioni hatukuweza kumpata. Ilipofika jioni basi tukasambaa. Asubuhi tukawa tumefika. Tumejitahidi kumtafuta mpaka hivi sasa hivi bado hatukufanikisha chochote. Simfahamu kwa kweli, sijawahi kumuona. Pia naye watu wanasema hapa kwenye hizi shughuli za uvuvi ni mgeni pia, ana wiki kama 2. Kwa hiyo ina maana watu wengi hawamfahamu.
Mimi kwa majina naitwa James Christopher Fungo. Yaani kimakazi mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu husika ambao ni mtaa wa Mahembe, kata ya Kindai. Tukio hili limetokea. Kwa kweli kutokea kwa tukio hili, mimi ni mtu ambaye ni kama nilitaarifiwa na moja ya viongozi wenzangu wa mtaa, sababu hili bwawa lina muunganiko wa mitaa zaidi ya mitatu mpaka minne. Sasa mmoja ya kiongozi mwenzangu alionitaarifu ni Bwana Saidi ambaye yeye ni jirani yangu kwa upande wa Singida Monarch. Alinipigia simu kunitaarifu kwamba hapa maeneo ya mtaa wako kuna tukio limetokea la mtu kuzama maji. Kiukweli nilisikitika, lakini baada ya kunipa taarifa hizo nikaona nifike huku, lakini kabla sijafika akanipigia tena simu kunitaarifu, sasa kwa sababu mimi niko hapa kama mwangalizi, hebu wewe jaribu nenda katoe taarifa kituo kikubwa cha polisi. Na kweli nilifanya hivyo alivyonielekeza, nilifika mpaka kituo cha polisi, katoa taarifa, walinipa ushirikiano mzuri sana askari. Baada ya kufika pale, kwa sababu ni kituo kikubwa, hili tukio lilikuwa halihusiki sana na wao, wakawa wamenipa maelekezo kwenda, sio tu kwenda, yani kunitaarifu hili swala litakuwa liko chini ya upande wa jeshi la polisi, lakini kitengo cha zimamoto. Kweli tulifanya mawasiliano pale pale, OCD akiwa na ushirikiano mzuri na mimi, alipiga simu yake mwenyewe na kunishirikisha na hawa watu wa zimamoto, na kweli tukaja tukakutana na zimamoto, kwa sababu ofisi ya zimamoto ilipo na ofisi ya kituo kikubwa ambacho ni central yetu kidogo kuna umbali. Kwa hiyo nilikuja mpaka maeneo ya Skyway nikasubiri gari la zimamoto. Zimamoto walifika pale Skyway ambako ndio tulipanga tukutane, tukatoka nao pale tukashuka nao mpaka ziwani huku. Kweli baada ya kufika huku walianza na pilika zao za za kujaribu kuokoa mwili wa marehemu, lakini jitihada hazikufanikisha. Haya matukio si kwamba ni endelevu, ni mambo ambayo huwa yanatokea. Yanapotokea basi ndio jitihada za namna hii zinafanyika na watu tunakwenda tunasahau. Kwa hiyo ni matukio ambayo huwa sio ya kujirudia rudia mara kwa mara kama vile tunavyosema labda ni kivuko cha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Isipokuwa mimi nafikiri sisi ambao tumezungukwa na hili bwawa tuwe tu waangalizi wazuri wa hili bwawa, tujaribu kukemea watu wasiokuwa na uzoefu na maji. Kwa kweli serikali nitaomba, pamoja na mimi ni serikali, nitaomba tuongezeane nguvu ili tujaribu kulidhibiti hili bwawa, ili watu ambao watakuwa wanaingia hapa wawe ni wale wazoefu ambao wanaojitambua na ndio shughuli zao.
Kwa jina naitwa Chacha Maro Nyabrogo, ni mkaaji wa Itigi, kata ya Mgandu, kijiji cha Itagata. Jana kwenye muda wa saa 3, saa 4, saa 5 nilipigiwa simu na kakake na marehemu kutoka Musoma, kwa sababu walikuwa na msiba, wametoka hapo wameenda kuzika kaka yao walikuwa wamefariki. Basi baadaye walimwambia marehemu kwamba aliyezama kwenye maji kwamba twende tukazike, akasema mimi tangulieni, kesho nitakuja. Basi ndio haya yaliyempata, akawa amekuja kuvua, lakini hapa na kama wiki mbili marehemu alikuwa kama mnunuzi wa samaki, anakuja ananunua hapa anapeleka kati mjini hapo. Sasa baadaye ikaonekana kwamba amependezewa na kuvua samaki, basi akawa ameingia kuvua samaki. Basi jana muda wa saa 5, saa 3, saa 4 alikuwa ametega mtego wake ndani ya maji humo. Basi akawa amekwenda kuutoa. Basi baada ya kwenda kuutoa, baada anapiga ile kasia, ule mwiko wake ukawa umeanguka kwenye maji. Baada ya kuwa umeanguka kwenye maji, basi akainama kuokota ule mwiko, kumbe mtumbu ukawa umelalia upande. Basi ndio kwa umezama. Basi kwa sababu hapa kuna utaratibu wa vijana, jinsi tulivyopata maelezo kwamba wana mtindo akishatega baadaye wao wanaingia kwenye maji kufukuza samaki kuja kwenye mtego. Basi wakajua kwamba yule ameingia kwenye maji kuvua kufukuza samaki zije kwenye mtego, kumbe ndio mwenzao akawa ameenda hivyo. Basi jana hiyo tukafanya utaratibu wa kuja hapa kusaidiana na watu wa Singida kuweza kuokoa mwili wa marehemu. Ikawa ilikuwa siku ya Jumapili, gari ikawa imekosekana. Basi tukaona tulale, asubuhi ndio tumepata gari, ndio tumefika hapa muda wa saa 8. Basi ndio tumejumuika na watu wa Singida kuja kusaidiana kuutoa mwili wa marehemu, lakini kwa jitihada ambayo tumefika tumefarijika sana kwa kazi wanaifanya, tumeungana nao mpaka sasa hivi tuko nao, na mpaka sasa kwa kweli mwili wa marehemu haujapatikana.
Kwa majina yangu naitwa Hawa Ntandu, ni mkazi wa mtaa wa Singida Monange, kata ya Kindai. Nilipata taarifa jana kwamba kuna mtu amedumbukia kwenye maji, lakini nikaona ni vema tuje tuangalie inakuwaje. Mimi hapa nikuwepo tangu saa 4. Tumeangalia sababu wanawake hatuna nafasi ya kuingia ziwani na hatuna uzoefu wa kwenye maji. Vijana wengi walijitokeza wa kata ya Kindai na kata jirani ya Unyanga. Walijitahidi na bado wanajitahidi kujitahidi kuokoa, kutafuta mwili wa mwenzao aliyetangulia mbele za haki. Lakini zoezi linaenda vizuri. Tumepika chakula, kina mama wamejitolea, chakula wameshapata chakula cha mchana, na sasa hivi jioni wanaingia tena kwenda kutafuta mwili, panapo majaliwa ya Mungu basi afanye wepesi apatikane.
Wewe taarifa za msiba ulizipatia wapi?
Nilizipata jana mtaani, manake vijana wetu walio wengi ni wavuvi na kina mama wajasiriamali ni wengi. Na kilio cha kina mama kwa kweli wanamshapeleka dua, wanasema Mungu asaidie atoke ili wao wapate kwenda kuendelea biashara zao. Wana mikopo, wakikaa siku mbili hawajafanya biashara pia itawiwa vigumu.
Mimi kwa jina naitwa Charles Magesa Mwilamila. Jana tulipokea taarifa kuhusu ndugu yetu aliyezama maji kutoka Itagata kwamba ndugu yetu amedumbukia majini. Tukapata hiyo taarifa, tukajaribu kufanya utafuti wa usafiri ukawa mgumu kidogo, Lakini tunashukuru Mungu, tukawa tumejipanga asubuhi tukaondoka, ndio tukawa tumejaribu kufika hapa, maana taarifa tulipata mwenzetu amedumbukia kwenye maji ambaye ni ndugu yetu kwa jina anaitwa Magoti Warioba Nyamshanya. Tumefika hapa kwa kweli, tulichokikuta hapa tumekuta wananchi kweli wanashughulika na zoezi la uokoaji, wamejitahidi mpaka sasa hivi wanaendelea kujitahidi kuokoa. Tunashukuru kwa kweli, wametupokea vizuri na sisi tunawashukuru sana.
Naitwa Warioba Sungura, ni mzao wa mkoa wa Mara, ila nilikuwa Mbeya kulingana na shughuli zangu nafanyia huko. Taarifa ya msiba nilipata jana saa 3 asubuhi kuelekea saa 4 hivi. Kulikuwa tunajiandaa kwa sababu kuna msiba mwingine huko mkoa wa Mara kwenda kwenye huo msiba. Lakini kabla hata sijaondoka tukawa tumepokea tena hili tukio. Kiukweli hakuna ninachojua sana kwa sababu sikuwepo, lakini wanavyoelezea wakazi wa hapa ndo kama walivyosimulia wenzangu kama mlivyosikia.
Kwa majina anaitwa Saidi Selemani, ni mwenyekiti wa mtaa wa Singida Munangi. Jana mida ya saa 3 ya asubuhi tulipokea taarifa kuwa kuna mtu ameangukia kwenye maji. Ingawa wengi wanasema ni mvuvi, lakini huyo aliyoangukia kwenye maji ilikuwa bado hajakamilika kuitwa mvuvi, kwa sababu alikuwa ananunua samaki. Alikuja kwa biashara ya kununua samaki, akanunua kama muda wa siku 2-3, akatamani kuingia kwenye uvuvi. Akaingia kwenye kuvua samaki, akachukua boti ikiwa yeye afahamu kuendesha. Alivyosukuma kufika kwenye kina cha maji, kasia ikawa imemponyoka. Ilivyomponyoka akashuka kuifuata bila kujua pale kuna kina cha aina gani, ndo pale alipozamia na kupotea.
Majina naitwa Hasani Ramadhani Amadi. Shughuli yangu sana ni uvuvi. Huyu marehemu ndugu yetu aliyotutoka, yani namfahamu tu, namfahamu kama rafiki wa sio ule undani sana. Namfahamu kwa sababu siku ya kwanza anakuja hapa ndo alinikuta mimi hapa, akaniambia katoka Musoma, ni Mkuria, anakaa kwa mkwe wake, sijui unahisi aliniambia kwa shangazi yake ambaye anaitwa nani, Mama Rose, yuko maeneo ya SKY. Kwa hiyo nia yake kuu alikuwa anaomba ushirikiano wake tufanye naye kazi kupitia hii uvuvi. Lakini nikamwambia huyu umeshawahi kufanyaga hii kazi hata siku moja? Akaniambia bado, ndo nataraji unipe yani yule na yeye nianze kumuelekeza sasa kuhusu aingie kwenye swala la uvuvi. Basi tukawa ni tena tulikuwa tuko wawili, tuko na jamaa wangu mmoja anaitwa Musa. Tukadiscuss pale kwa sababu ni kijana mwenzetu. Tukasema haina shida yote kama mtu anataka naye ajitafutie kaajira, kwa sababu huko anaposema anapokaa hana kazi yoyote. Basi tukawa tumemkaribisha pale, ila sio kuingia naye kwenye maji. Ikawa sisi tukitoa nyavu zetu pale kama ni chafu tunaanza kuchambua chambua naye kidogo kidogo. Basi mpaka ili tukio la kuja kutokea, basi nahisi kwamba ni tamaa tu, labda ya kuona wenzake kama hivyo wanaingia kwenye maji, naye anataka aingie kule akajitafutie risk. Lakini mimi nilishamkatazaga kuingia kwenye maji na angalau, maana ule uzoefu alikuwa bado yeye ni mgeni kwenye kazi hizo, ilikuwa bado hazifahamu. Kwa hiyo mpaka ile tukio la jana latokea, mimi sikuwepo na nasikia aliingia na boti sijui ya nani huko, ndio mpaka hilo tatizo likamtokea. Kwa hiyo mimi namfahamu tu kwa hivyo. Ila kiundani sana kusema eti namjua mpaka familia yake wapi.
Nani alitoa taarifa kwa ndugu zake?
Taarifa nahisi wakati anapata hilo tatizo, simu alikuwa kaacha nje huko. Sasa naona kuna jamaa mmoja Muhaya anaitwa Muga, ndo alichukua hiyo simu yake akaanza kupeksheni majina kwenye line. Basi akaanza kupiga tu ndugu na jamaa majina mbele yaliyopo kuwepo pale kwenye line.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni jamani. Mheshimiwa, kwanza sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashukuru kwa wavuvi wote wa eneo hili kwa ushirikiano toka jana mpaka leo tunafanya kazi kwa pamoja.
Tunatoa mawazo sisi, lakini na wao wanatoa mawazo kwa kushirikiana na viongozi. Kazi kiukweli inakuwa nyepesi, hata kama kule ndani ni kugumu, lakini kulingana na tunaongea kitu kimoja, tunaongea lugha moja, hilo linatupa faraja kwamba tuendelee kuwepo mpaka tutakapompata mwenzetu. Sisi tuko na nyinyi mpaka mwenzetu atakapopatikana, iwe jua iwe mvua, jeshi la zimamoto litakuwepo hapa.
Na leo mimi nimepata taarifa kupitia kwa viongozi hawa, nikasema na mimi nifike nishirikiane nanyi ili tuhakikishe kwamba tunafanikiwa zoezi letu. Na nawashukuru wenzetu wa zimamoto pia wamefika na wameshirikiana na sisi kuonyesha kwamba serikali iko pamoja na sisi. Nataka niwaondoe hofu kabisa kwamba kazi hii tunaifanya pamoja. Sasa hivi nimeona utaratibu wa chakula unaendelea, na mimi nikawaambia viongozi wangu tutaendelea, nitashirikiana nao, tutapata chakula mpaka mwili utakapopatikana, iwe leo iwe kesho iwe wakati wote, kwa sababu tumejitoa. Na najua ninyi wakazi wa eneo hili mmejitolea kwa kadri mnavyoweza kwa nguvu zenu kuleta chakula kwa ajili ya vijana hawa wanaofanya kazi hii. Na mimi nitaungana nanyi kuhakikisha kwamba chakula kinaendelea kuwepo ili tuifanye kazi hii bila kuchoka, kwa sababu hili leo limetokea kwa familia hii, kesho litatokea kwetu. Lakini la pili, wakati fulani tulitokea na tukio pale Singida Munangi, lakini tulitokea na wenzetu kule wa Unyanga. Nikalazimika mimi na mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Kinyeto, tukaleta yale ma life jacket na hali ikawa imetulia. Na sasa nilikuwa nawaambia baadhi ya viongozi kwamba kutokana na tukio hili pia nitaleta life jacket kwa hao wote wanaovua ili walau kupunguza hii hali tulionayo, kwamba hata kama kuna mtu mwingine atajitokeza leo, tunasema huyu alikuwa anataka kujifunza. Kila mtu anajifunza kwa kazi yoyote, ikamtokea bahati mbaya. Sasa mwingine anaweza kuwa mzoefu, lakini ikamtokea pia bahati mbaya. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu na tutaziagiza kupitia uongozi wenu. Ninyi mtakaa, mtawasiliana na mwenyekiti, mtawasiliana na mheshimiwa diwani, na mimi nipo, ili tupate life jacket hata kama ni 10 za kuanzia, ili tuvue tukiwa salama, tuna usalama, badala ya kuvua tu kwa sababu tunaamini kwamba tuna uwezo wa kuogelea na tuna yote, lakini maji hayana usalama wa hivyo. Usalama ni sisi wenyewe kujikinga. Kwa hiyo nataka niendelee kuwatia moyo kwa namna mlivyojitoa kwa kazi hii. Mimi pamoja na viongozi wengine tutaendelea kuwa pamoja nanyi kuhakikisha zoezi hili linafika mwisho, na hatua zingine zitaendelea baada ya hapo. Lakini tutakapokuwa tunaendelea, basi tuendelee kupeana moyo na wengine walioko mbali waje, tushirikiane kuhakikisha tunakamilisha zoezi hili.